Assembly. Mr. Speaker, in addition to that, Mr. Speaker, Bunge la Wananchi, in addition Article 37 of the Constitution, the right to assemble and petition the authorities, that was allow us to be here. Article 38 allows us to belong to a political party and contest as a candidate. But Mr. Speaker, I'm dismissing certain mystery that is being developed in this Bunge. Bunge la Wananchi is not a campaign platform, Mr. Speaker. Mr. Speaker, Bunge la Wananchi is not a campaign platform. It's not a rally, Mr. Speaker. It is a platform where we can critique the government, pressure the authorities, and actually support the government or critique the government. Mr. Speaker, Bunge la Wananchi is not a platform where somebody contesting a ward or a ward coming to actually dispense his ideologies and his campaign, whatever here. Mr. Speaker, Bunge la Wananchi is meant to critique the government, Mr. Speaker.
Correct.
If I'm talking about the political party, as actually the guy was talking about the political parties, ODM is a political party that has actually withstood the test of time. The largest party in northern
Sub-Saharan Africa.
River Limpopo and southern Sahara.
Correct.
Mr. Speaker, ODM is a political party that actually has got the philosophies that can transform the livelihoods of Kenyans as a nation. Mr. Speaker, Article 103 of the Constitution talks about political party, talks about grounds in which one can be actually recalled and by-election can be held. Whoever is a member of parliament who was actually sponsored by ODM to be in the parliament and has decided, has been deemed to be disloyal to the party, should actually cross the different party and by-election should be called, Mr.
Correct.
Speaker.
Like Babu should go back,
Order, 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 order.
Mr.
should go.
Speaker, ODM is a party currently which cannot tolerate double standards, which cannot tolerate Duma Kuwili.
Correct. Chama ni ODM.
Mr. Speaker, if you are a member of parliament who was elected in ODM ticket, and today you are deemed to be disloyal to the party, Mr. Speaker should quit and we should call for by-election in Embakasi East constituency. Mr. Speaker, as a party, we stand for the good of the people. We stand for the rights of the people. We stand to transform this nation, Mr. Speaker. Nikimalizia, Mr. Speaker, Article 38 that Sam was talking about allows one to belong to a political party. If you are a member of DCP, for example, that inconsequential
It is inconsequential and cantankerous.
and obnoxious political party and cantankerous, which is causing a lot of consternation,
Brouhaha.
Oh, order, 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 order.
which is causing a lot of consternations and discombobulations in this nation. If you are campaigning for Gachagua, go campaign for Gachagua in Kenya, not more only in Bunge la Wananchi. Bunge la Wananchi is meant where we have views that pertaining issues of administration as our nation is concerned.
And national importance.
National importance, issue-based politics.
Kiswahili moja moja wewe.
We talk about health. Mr. Speaker, I'm requesting the government of Kenya that currently the universities currently are lacking precipitation funds, are lacking the funds for the lecturers. Mr. Speaker, I'm calling on the government to come in and sort out the lecturers so that our students, so that our brothers at the universities can continue with their studies, Mr.
Correct. Correct.
Speaker. Thank you, Mr. Speaker.
Correct. Oya.
Ah, Kisungu lugha lugha.
Iwacho kaja KU adieri. Maka classmate na.
Kawuono onge dholuo.
Ono onge dholuo. Kamau.
Sijakuwa for the past 2 weeks nimekuwa nikishughulika maneno yangu ya kukua MCA.
Aya.
Order bwana, member akona chance ya kuongea kitu anasema.
Ako sawa.
Tulia bwana.
Hata amechange.
Nimekuwa nikishughulika maneno yangu ya kuwa MCA na nimelay ground kule nyumbani.
Kabisa.
Sasa ni kupambana na wanaume wale wamenitishia huko, wameleta wakina masapota wa Wetangula kunitishia kidogo, lakini niko tayari kupambana nao, Mr.
Ah.
Speaker.
Nani kama chame mbonge.
Kitu ingine mimi nataka kusema hapa, mumeleta mada ya nani anafaa kukuwa gavana wa Nairobi.
Ai.
Mimi wacha niwaambie hapa for free. Mimi kama kijana ambaye amekaa hii Nairobi, hii Nairobi tunataka mtu ambaye amekomaa.
Sema bro. Uko sawa.
Kitu ya kwanza, mimi simpingi Babu, nampenda Babu, lakini nyinyi mnatafuta vile mtamaliza Babu future yake.
Ano Tell them.
Huyu Babu Owino huyu, mimi nataka kuambia Babu na unisikie, sikuchukii, lakini nakuchanua. Babu, ukijaribu kwenda ugavana 2027, Babu, hapo ndio utamalizika kisiasa. Kurudi MP hapa Tutapambana na wewe 2032 ukuwe gavana wa Nairobi. Mtu ambaye sisi tunataka kuhakikisha kuwa hapati ugavana wa Nairobi tena ni huyu mtu ako kiwete akili, huyu ako City Hall, huyu jamaa mwizi ambaye anakula City Hall left and right, mpaka saa hii light ya street anakula yote.
Hatuoli.
Mimi nimeambia Johnson Sakaja ajitayarishe, tunamfunga virago akwende nyumbani.
Mtoto wenyu.
Kanjo, kanjo, kanjo.
Mtu ambaye anaweza kukua gavana wa Nairobi, mtu ambaye anaweza kuwa gavana wa Nairobi.
Kuna swali, kuna swali.
Swali gani tena?
Mr. Speaker, this guy is making a serious allegation about Sakaja being a thief. Can you justify for the floor, other than talking about rumors, why you are calling Sakaja thief, yet you don't have substantial evidence telling us that Sakaja has stolen this property and has stolen this
Sakaja is a thief.
Order, order.
property?
Sakaja is a big thief.
I think, Mr.
Si wewe umeuliza swali.
Speaker, I'll stand guided, but I want us to play some mature politics whereby we don't accuse someone for the case of getting views.
Yeah. Ah, lazima alete hiyo proof, yes.
We want to talk with the substance and the evidences. So can you just tell us where
Aski.
Amekula paka yako, wewe huna
you tell us that
Order, order, order.
kazi. Bana
Sakaja has stolen what from which person? Do you have evidence?
Asante, asante, we tulia bwana.
Deno. Ambie huyu jamaa Sakaja anakula paka yake.
Sasa si huyu ameuliza mahali Sakaja ameiba.
Eh, mwambie.
Sasa sikia, hakuna mtu ambaye ni mwizi kwa ugavana ni Sakaja. In history hatujawahi ona light town wakora wakinyang'anya watu kule town ati hakuna stima. Sakaja alikula pesa ya stima kule town. Kitu ingine, huyu Sakaja akadanganya wamama hapa, akasanya wamama, akasanya wamama, akawaweka kule town, wakakosa kulipwa pesa yao, Sakaja akakula. Mimi ninataka kuambia wananchi hapa ukweli. Hii Nairobi inataka mtu ambaye amekomaa. Na mimi wacha niwaambie mtu ambaye atakuwa gavana wa Nairobi ni Bazuu.
Ni nani?
Ni Bazuu.
Akwende huko.
Huyu Bazuu ambaye anaitwa Kaguya ni mtu ambaye amekomaa kiakili.
Kaguya ni nani?
Ni mtu ambaye akichukua utamu ya usukani ya ugavana.
Who is Kaguya?
Mimi nataka kuwaashua kuwa ya kwamba kitu ya kwanza Kaguya amesema atafanya ni kuhakikisha kuwa ya kwamba investor amekuja kuhakikisha kuwa ya kwamba kampuni zinaajiri vijana kazi, sio PR ya huyu Sakaja anakuja kupigia hapa PR.
Kaguya ni nani? Gakuya ama Pika. Niko na swali ni Gakuya ama Kaguya?
Mimi ninataka kuambia Kaguya, mtu asikutishe Bazuu kuja kuwe gavana wa Nairobi.
Pika. Swali.
Ati wanasema ati Kaguya ni Mkikuyu, sasa hawezi kuwa gavana wa Nairobi. Kwanza ndio lete baba yako ndiye akuwe gavana.
Umesema huyo mtu anaitwa nani?
Mtu ambaye atakuwa gavana ni Bazuu.
Omo, we spika. Swali.
Kaguya for governor 2027.
Swali gani?
We
Amemaliza.
Swali gani uko nayo?
Ah, umemaliza, umemaliza.
si utulie.
Wewe, nataka kuambia wana Nairobi, namalizia, namalizia.
Wewe. We. Order, order, order.
Wana Nairobi, tumejaribu vijana hawafanyi maendeleo. Sakaja ni kijana, ni mwizi hatari. Mimi nataka kuambia Babu Owino, tafadhali rudi MP, utakuwa gavana 2040.
Kanjo, kanjo. Pikipiki yake asubuhi mwanza nayo.
Lakini Kaguya, wewe ndio gavana wa Nairobi. Na kama hutaki Bazuu akuwe gavana, enda utafute baba yako akuwe gavana.
Ngumu. Huwezi. Kwenda naye. Kwenda huko.
Asante.
Wewe nani? Neno.
Matiang'i, Honorable Enoch Kibagendi.
Kabisa.
Sijakuwa hapa kwa wiki kama mbili, niliwafahamisha tumekuwa tukifanya namna gani, tukisikiza ground. Nimetembea Nakuru, nimetembea Kericho, nimetembea Bomet, na wamesema wanataka kiongozi ambaye ako practical, kiongozi ambaye anaweza solve problems ambazo ni real, na hakuna mwingine ila ni Fred Okengo Matiang'i the sixth.
Hey. Na River Yala.
Hiyo ndio sauti ya ground.
Kabisa.
Juzi mumeona tumekuwa na NDC.
Yeah.
Nimesikia wajamaa wengine ambao hawana mwelekeo, watu ambao hawajui tuko wakati gani na mahali hii nchi inaenda, wakisema kwamba Fred Matiang'i alionekana kwa National Delegate Conference ya Jubilee. Hata hao walionekana kwa National Delegates Conference ya PLP ya Martha Karua.
Kweli.
Sisi tunasema raundi hii hatuangalii chama, na kama ni chama ni Jubilee, Chama ya viongozi, chama ambayo imetoa rais ambaye ameenda tamu ngapi?
Yeah.
Mbili. Ikifika ni mambo ya Nairobi, jameni, nimesikia watu wakiongea kuhusu Raila Amolo Odinga, wanaongea kuhusu Agnes Kagure, wanaongea kuhusu sijui nani huyu tena ati Bazu.
Tambwekesa. Lipua. Lipua. Kaguya.
Bazenga, sema Bazenga.
Bazu.
Sisi tunataka viongozi ambao ni organic,
Pia usiku.
Yes.
natural leaders kama Babu Owino.
Ah, tosha.
Ah, kabisa uko sawa Kisii.
Kwanza
Kunya uji.
mimi niko na pesa, si mnajua?
Yeah, kabisa tunakungoja hapa.
Niko na pesa.
Hauna pesa.
Nachafua chafua hapa, huyo mtu akangumu wako hapo.
Eh, sawa sawa sawa.
Ngoja, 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 ngoja.
Unachangamuka.
Mimi nashukuru kwanza nimekanyaga hapa mahali niko kwa uwanja ya Babu Owino.
Hapo unamalizia hapo.
Ndio.
Na hii platform ya Jacaranda ni ya kiongozi Babu Owino. Juzi tumepoteza kijana akiwa Kibra. Tukalemewa kabisa. Tukakuwa na bill kubwa sana pale hospitali ya nusu milioni jameni.
E.
Mtu ambaye alijitokeza kutusaidia kusindikiza huyo kijana Mluya ni Babu Owino peke yake.
Piga makofi bwana, makofi.
Makofi ya Babu Owino.
Babu.
Makofi.
Na raundi hii tunasema sisi kama vijana
Engineer, piga makofi.
Eh.
hatutaki Babu Owino kuhusishwa na chama yoyote, ati baba, ati Ruto, ati nani.
Eh.
Huyo ni project yetu organic.
Eh, kwenda.
Wewe enda kwa kanisa bwana.
Sisi kama vijana tumeamua na kusupport Babu Owino.
Enda uombe. Wewe pastor.
Muliona ijaanza juzi, ilianza kwa maandamano ya vijana,
Yes.
Ndio.
ilianza kwa maandamano ya Gen Z. Na mimi nawafahamisha vijana wanatoka Kisumu, vijana wanatoka Bungoma, vijana wametoka Kisii, wanakuja kurejesta wapi? Nairobi.
Yes.
Kuanzia date 29 juzi, vijana wanalipa basi wanakuja kurejesta, sababu wanajua kwamba Nairobi ndio basi mtiririko wa maendeleo huwa inaingia mpaka upande ile, na wameamua ni Babu Owino. Okengo Matiang'i amewasalimia, na zaidi tumeongea na ule youth representative wa Jubilee anaitwa Angel Mbuthia, tukasema kwamba kijana yoyote ambaye atasimama kuanzia MCA,
Yeah. Eh. Eh.
Yeah.
MP, tunazidi kuongea apewe ticket for free. Makofi ya Jubilee, makofi ya Jubilee.
Usiku ndio hapa, usiku.
Ulisema nasimama Murera wote.
Usiku ndio hapa ya wote.
Yote tisa, ngoja, yote tisa, yote tisa kumi.
Ulisema nasimama Murera wote.
Mimi sitaki kuongea kama kiongozi ambaye hana mwelekeo, sababu mimi ama honorable member.
Eh. Yes.
Kuna pesa.
Nasema hivi, mimi niko na pesa. Nasema hivi,
Sawa, ongea.
mambo ya siasa za ukabila zimepitwa na wakati.
Yes.
Kabisa.
Mambo ya siasa za ukabila zimepitwa na nini?
Na wakati.
Wakati. Kama hujawahi toka nje ya Kenya ukapatana na Mjaluo ama Mluya vile wanapendana nje ya Kenya, basi kumaanisha akili yako it's a village mentality.
Wacha ongee. Huyu ako na point.
Sisi tunasema hivi, vijana endeleeni kukata kura.
Ako na point.
Watu wa kupiga mdomo wacha wapige mdomo.
Kabisa.
Watu wanapiga hapa mdomo hawana pesa. Nikinunua kangumu utaona vile watatoroka hapa. Ni njaa. So tuko pamoja na nimeshukuru hata usiku wa manane ameniambia amevaa red na ataona hiyo mambo, tunaingia na yeye kesho kwa Matiang'i.
Ai.
Makofi ya usiku wa manane.
Inasaidia wanasiasa na isaidie pia wananchi. Sisi tukiwa hapa tunaletea wanasiasa sana. Mtu akikuja hapa naimba ODM yake, chama yake, unasifu kiongozi wako. Na huyu kiongozi wako ni handout pekee. Na ni kitu ya uchungu tukiwa hapa, sisi tunategemea wanasiasa juu ya handout. Ndio maana nimefurahia Mr. Speaker ukileta mada kama hii. Au wanasiasa waangalie wale ambao wanatetea kutoka ile bunge, wewe watu wako utawaweka wapi coming 2027? Hiyo nilikuwa nakuuza tu. Ndio naingia kwa mada. Naingia kwa mada ya Nairobi. Mr. Speaker, siasa ya Nairobi si rahisi venye watu wanafikiria. Babu Owino tunakupenda, lakini ODM haikupendi. Hiyo ni kitu ya kwanza. Tunakupenda na party yako yenye saizi uko nao MP akupendi. Hiyo ni kitu ya kwanza unafaa ujiulize. Gavana ya Nairobi, unataka kuwa gavana ya Nairobi, kitu ya kwanza unafaa ulizwe. Tuko na babu, si ndio? Babu anatoka Nyanza, utaulizwa kwanza, watu wa Nyanza wote wanakupenda au watu wa Nyanza wamekubali kijana yao kuwe gavana? Jiulize hiyo, si ndio? Tunarudi kwa Kagure. Kagure ule mama Kagure ni mtu wa Central. Huyo mama anatoka Central Kagure.
Watu wa Central wote wako na yeye. Tunakuja kwa Gakuya governor. Huyu Gakuya ambaye anataka governor. Hawa watu wa Central na Sakaja, je, Waluhya wanampenda?
Si mloya. Wewe si mloya.
Hiyo ni kitu ya kwanza. So, kama unataka governor Nairobi, kitu ya kwanza, qualification number 1 ndio ungwe mkono. Lazima uangalie kabila yako iko na wewe ama kabila yako inakupinga.
Mtoto na mama, mtoto
Hiyo ni kitu ya kwanza.
ni wa mama ama
Na msidanganywe. Hii Nairobi, kama na Nairobi uamuke tu kesho hadi mimi ni celeb Nairobi, watu wananijua na nitapata governor.
ni mjomba gani mwajiri huku kwake takataka yeye.
Governor Nairobi si ya uceleb. Governor ya Nairobi hapa ndio kila kitu kinatokea. Hao wanasiasa wote ambao hao viongozi macho yao yote iko hii Nairobi. Hapa ndio wanamulika hii Nairobi. Hapa ndio kikubwa. So, Babu Owino tunakupenda na uko na future. Hata mimi ingekuwa uwezo yangu tungekupea support, lakini hao watu hawatakutangaza. Sikudanganyi.
Shatangaza.
Hao watu hawatakutangaza. Unaweza shinda hata na votes, Babu Owino hii Nairobi. Utashinda hata na votes, lakini hakuna mali utatangazwa. Utaenda opposition. Watakumaliza.
Uongo.
Fanya hivi. Tulia. Rudi hapa Embakasi East. Kula hii ya mwisho. Ukiangalia strategy yako. Babu, maintain hii Embakasi East. Na hii clip siku moja utaangalia ukisimama governor. Utaiwatch. Maintain Embakasi East, Babu Owino. Chora ground. Coming 2027, hata si lazima kuja kwa governor, unaweza hata ruka kwa president. Si lazima ukuwe na governor Nairobi. Hata wachana hii governor Nairobi kabisa, itakuchafulia jina. Hii maneno ya governor Nairobi, Babu Owino, wachana nayo. Hii ni kitu ndogo kwako. Wewe uko na future. So, Babu Owino tukishatoa, bado tuko na wachezaji pale. Wachezaji wenye wanabaki sasa ni James Gakuya na Sakaja.
Ah. Ai.
Hawa ni wachezaji wanabaki juu Babu Owino ndio shamtoa kwa Nairobi. So, tukienda kwa Waluhya pia.
Say, wise men speak few words, and always a wise man learns many things from a stupid answer than a fool can do in a wise answer. Babu Owino, mimi nataka ni kuongelelee as a strategist politically and in terms of information. Babu Owino, kaa chini, jipige msasa. Kiti ya ugavana ni ukweli, you overqualify for it vile unasema, lakini itakuchafulia majina. Na mimi sitaki kukudanganya Babu Owino.
Wacha ichafue, tuko na sabuni.
As much as we come from the same tribe, it doesn't mean that I have to subscribe to your policy. I, Lameck Muga, I can testify that the current governor of Nairobi is performing. Wakati nikisoma chekechea haikuwa rahisi kwangu, but wale watoto sijasikia hata mmoja ambaye anaumwa na tumbo, na nikiona he is trying. Yesterday I was in the CBD. His Excellency Sakaja is doing a good job. Let's give a credit where it deserves, and let's say no when there is no point. I do hear some hearsays that Sakaja is having goons. Mimi nataka niwaombe mwananchi wa kawaida, enda hapa Phase 2 Riverbank usiku uanze kusema kuongelea mabaya kuhusu Babu Owino. Kama hautakatwa na panga, utakuja uniambie. Ya pili, hiyo ya ODM, mimi ndio nilisema hiyo mada, Mr. Speaker. We've fought for this party for a very long time, na sisi ndio sasa sahi juu yule MP alikuwa 40 years anaenda kusimama sahi the third time like Junet. Mimi pia niko na all the qualifications to be an MP. Wacha wazee watuachie ofisi, wakae kando, watupee tu advice tufanye. Mi nikiona kesho yawa anataka kuwa MCA, hata kama atakuja na chama gani, I will vote him in as the MCA. Sababu gani? Unajua tumetelekezwa sana sisi kama vijana. Watu wakiona hii bunge la Jacaranda ama ukitembea hapo uone mtu anauza kahawa, you might think huyu mtu hakusoma. Ni uongo. Unakutana na mtu hapa Jacaranda amekaa, kumbe is a degree holder in education. Mtu wako hapa alifanya bachelor degree commerce. Unaona? Sasa ningependa pia kuongea na vijana wa bunge la Jacaranda.
Unasomea babu.
Tafadhali tushikane mikono. Nywele Sosa anakuja hapa anasema ati we be independent and we should not associate ourselves with political parties. That is a lie, because constitutionally you are allowed To make a political choice. Whom do you want to choose? Of course we are independent. But when it comes to negotiation times, please let's be there. Wacheni niwarudishe nyuma. I like giving history as a style of information driving. Unajua kuna mtu hii Kenya alikuwa anaitwa Jaramogi Oginga Odinga. Jaramogi Oginga Odinga, by what is written in the books, he ought to have been the first president of this country. But aliacha, alisusia ati ndugu yake atoke jela. Alipata. Sasa kama wewe ni kijana huko hapa na unataka kuwa MCA, hata kama hauna nguo, just show us that picture and the interest that you can, na ukuje na policy na ukuje na agenda mzuri, tutakusupport. Asanteni.
Patia wewe. Malizia nani hapo.
Kuna watu wanasema oh, sijui Bazu, sijui Ann Kagure. Hao ni watu wenye hata hawana hata track ya maendeleo.
Ah, shaongea sema.
Hao ni watu wamekuja tu hapa leo na wakaanza kuongea na ati wanataka wapewe uongozi. Uongozi haupewi tu bure. Tunaangalia nini umekuwa ukifanya, hapo ndo unapewa kura. Hapo ndo tunaangalia kama tunaweza kupea uongozi tena ama tunakupea uongozi kwa mara ya kwanza.
Kwaje?
Mimi kitu ya kwanza, mimi siwezi kubali kuongozwa na mwanamke, kwa sababu hadi ukiangalia kwa Biblia, Biblia imesema mwanaume ndo kichwa, wewe ndo unanguruma, mke anafuata. Kwa hivyo Ann Kagure, wewe bado hauja qualify kupewa kura. Kusaidia vijana wawili watatu na viatu za football, mpira na manguo, hiyo si maendeleo. Hiyo ungewachia watu wenye wanasupport talanta ya vijana wafanye. Uwe fanya maendeleo kwa kaunti ndio upewe kura. Sisi hatuangalii
Wenye yako yameenda hapo.
uongozi ya watu wenye wanadanganya wananchi. Hatuangalii uongozi ya watu wenye wanalipa watu wengine waende waharibu mali ya watu. Mtu kama Sakaja kwa maandamano kazi yake ni kulipa vijana 1000 2000 waende waharibu mali ya watu. Uliangalia maandamano ya Gen Z venye ilikuwa, uliona venye Quickmart kulifanyika, mali ya watu iliharibiwa. Na alafu mnataka kusema wa Kenya ati mtapatia Sakaja kura. Huu unaona mali ya watu iliharibiwa, sawa wamama wana kazi. Kiongozi mwenye unamchagua na analipa watu waende haribu mali ya watu wengine, huo pia anastahili kupewa kura kweli? Ukiangalia Nairobi kumekuwa na mvua, flooding. Sakaja angekuwa anatumia akili yake au vijana wa Agrinami, angeongeza watu wengine, angeongeza slot ingine, hata angepatia vijana wenye wanamsupport hapa. Hiyo maneno ya flooding, masiwe ziwache kujaa maji, Nairobi ikae safi, wache kunuka mafi, kwa sababu ukiangalia flooding, masiwage mafi inatolewa kwa sewage inapelekwa kwa barabara, kwa njia yenye watu wanapita na magari. Kwa hivyo Sakaja, wewe umetuangusha na tukupatii second chance. First chance ulishatuangusha.
Mwambie must go.
Sakaja must go, wewe ni one term.
Yes.
Najua Kasongo Kaongo ndo baba yako, nyi wote wawili ni nyumbani.
Home. Baba na mtoto.
Hatukupatii kura tena. Sisi hatutaki kiongozi ambaye analipana mali ya watu iende iharibiwe.
Ni mwizi.
Hatutaki kiongozi ambaye maji ikijaa kwa kaunti yake haezi ng'ang'ana kuangalia hao watu wangu watapatikana na kolera, watapatikana na bilharzia kwa sababu ya hiyo flooding, hiyo maji chafu. Maendeleo yenye uko nao ni kulipia watoto chakula ya kobole kobole, ati watoto wa shule wanakula mchele.
Jana tulikupea time ukakataa.
Sasa kupewa mchele ukule, hiyo ni maendeleo?
Jana tulikupea time pale ukakataa kuongea. Uko na koti.
Ulichaguliwa upatie watoto mchele, kitu yenye hata mtu wa nchi ya ng'ambo anaweza fanya. Hiyo bado hakuna maendeleo umefanya hapo. Wewe ni one term, endelea kulipa vijana, mali ya watu iharibiwe. Na napenda sana venye Raila alisema, ulipewa mwezi moja urekebishe takataka zako, kuja kwa wananchi uombe msamaha, na wale wa mama wenye mali yao ziliharibiwa zote ziregeshwe, na hizo shopping ya mali zao zirudishwe, warudi kwa biashara zao. Wamama sana sana msipatie Sakaja kura, yenda amelipa watu vijana wenyu waumizwe. Mama anazaa mtoto, Sakaja anatoa pesa, kijana yake ende uliwe.
Wewe ni one term, tushakuona.
Ongea wanawa. Ongea wanawa.
Napenda juzi nikiwa kwa shughuli zangu nilikuwa nafanya tu biashara, mabiashara zangu hivi, nasikia tu mtu wa pikipiki ananipita akisema Sakaja one term.
Ah ah.
Hiyo ni Mkenya mwingine. Kumaanisha Wakenya wamefunguka macho na wanajua ni kiongozi mgani watachagua.
Hapana.
Heri Babu amesimama na wananchi wengi, mpaka wale wenye walikuwa wanafungwa jela juu ya makosa ndogo ndogo, makosa hakuna, alienda akawatetea wakaachiliwa.
Jana tulikuomba jana tulikuita pale ukakataa kuongea.
Babu anapenda wananchi mpaka sasa akasimama kama jaji. Wewe ukishikwa na polisi bure juu ya makosa ndogo ndogo yenye wanaweza
Sasa malizia, saa imeisha.
Ah, acha ongea wanawa.
solve, anakusaidia.
Anaongea point.
Kwa hivyo kiongozi ni kama Babu.
Sema
Babu amesimama na watu wengi.
yes.
Babu wewe hatupasi kusimama governor, inafaa usimame president.
Bas.
Ni venye tu viongozi wenye wako juu au wazee wanajipenda, hawataki kuona kijana akikuja juu. Ukikuja juu anakuchapa chini. Kwa hivyo Babu, cheo yote yenye utasimama, sisi kama wananchi tutakupatia, na usitoke ODM. Hapo kuna kamtego iko hapo, usitoke hapo kwanza. Ukipata gavana ama cheo ingine ndio unaweza fikiria kama utatoka, kwa sababu Raila alileta kitu inaitwa demokrasi. Demokrasi ni uhuru wa kuform party yako ama kusupport party yote yenye unataka. Wewe ukifeel kama hapo uko sawa unafinyiliwa sana, unaweza ama. Na kwa majina ni hawa.
Namba ya simu.
Kuna watu wanasema oh, sijui Bazu, sijui Ann Kagure. Hao ni watu wenye hata hawana hata track ya maendeleo.
Ah, shaongea sema.
Hao ni watu wamekuja tu hapa leo na wakaanza kuongea na ati wanataka wapewe uongozi. Uongozi haupewi tu bure. Tunaangalia nini umekuwa ukifanya, hapo ndo unapewa kura. Hapo ndo tunaangalia kama tunaweza kupea uongozi tena ama tunakupea uongozi kwa mara ya kwanza.
Kwaje?
Mimi kitu ya kwanza, mimi siwezi kubali kuongozwa na mwanamke, kwa sababu hadi ukiangalia kwa Biblia, Biblia imesema mwanaume ndo kichwa, wewe ndo unanguruma, mke anafuata. Kwa hivyo Ann Kagure, wewe bado hauja qualify kupewa kura. Kusaidia vijana wawili watatu na viatu za football, mpira na manguo, hiyo si maendeleo. Hiyo ungewachia watu wenye wana support talanta ya vijana wafanye. Wewe fanya maendeleo kwa kaunti ndio upewe kura. Sisi hatuangalii
Mwenyekiti yako ameenda wapi?
uongozi ya watu wenye wanadanganya wananchi. Hatuangalii uongozi ya watu wenye wanalipa watu wengine waende waharibu mali ya watu. Mtu kama Sakaja kwa maandamano kazi yake ni kulipa vijana 1000 2000 waende waharibu mali ya watu. Uliangalia maandamano ya Gen Z venye ilikuwa, uliona venye Quickmart kulifanyika, mali ya watu iliharibiwa. Na alafu mnataka kusema wa Kenya ati mtapatia Sakaja kura. Huu unaona mali ya watu iliharibiwa, sawa wamama wana kazi. Kiongozi mwenye unamchagua na analipa watu waende haribu mali ya watu wengine, huo pia anastahili kupewa kura kweli? Ukiangalia Nairobi kumekuwa na mvua, flooding. Sakaja angekuwa anatumia akili yake au vijana wa Agrinami, angeongeza watu wengine, angeongeza slot ingine, hata angepatia vijana wenye wanamsupport hapa. Hiyo maneno ya flooding, masiwe ziwache kujaa maji. Nairobi ikae safi, wache kunuka mafi, kwa sababu ukiangalia flooding, masiwage mafi inatolewa kwa sewage inapelekwa kwa barabara kwa njia yenye watu wanapita na magari. Kwa hivyo Sakaja, wewe umetuangusha na tukupatie second chance. First chance ulishatuangusha.
Mwambie must go.
Sakaja must go, wewe ni one term.
Yes.
Najua Kasongo Kaongo ndo baba yako, nyi wote wawili ni nyumbani.
Home. Baba na mtoto.
Hatukupatii kura tena. Sisi hatutaki kiongozi ambaye analipana mali ya watu iende iharibiwe.
Ni mwizi.
Hatutaki kiongozi ambaye maji ikijaa kwa kaunti yake haezi ng'ang'ana kuangalia hao watu wangu watapatikana na kolera, watapatikana na bilharzia kwa sababu ya hiyo flooding, hiyo maji chafu.
Malizia.
Maendeleo yenye uko nao ni kulipia watoto chakula ya kobole kobole.
Ati watoto wa shule wanakula mchele.
Jana tulikupea time ukakataa.
Sasa kupewa mchele ukule, hiyo ni maendeleo?
Jana tulikupea time pale ukakataa kuongea. Uko na koti.
Ulichaguliwa upatie watoto mchele. Kitu yenye hata mtu wa nchi ya ng'ambo anaweza fanya. Hiyo bado hakuna maendeleo umefanya hapo. Wewe ni one term. Endelea kulipa vijana, mali ya watu iharibiwe. Na napenda sana venye Raila alisema, ulipewa mwezi moja urekebishe takataka zako. Kuja kwa wananchi uombe msamaha. Na wale wa mama wenye mali yao ziliharibiwa zote ziregeshwe, na hizo shopping ya mali zao zirudishwe, warudi kwa biashara zao. Wamama sana sana, msipatie Sakaja kura. Yenda amelipa watu vijana wenyu waumizwe. Mama anazaa mtoto, Sakaja anatoa pesa, kijana yake ende uliwe. Wewe ni one term, tushakuona.
Ongea wanawa. Ongea wanawa.
Napenda juzi nikiwa kwa shughuli zangu, nilikuwa nafanya tu biashara, mabiashara zangu hivi, nasikia tu mtu wa pikipiki ananipita akisema Sakaja one term.
Ah ah.
Hiyo ni Mkenya mwingine. Kumaanisha Wakenya wamefunguka macho na wanajua ni kiongozi mgani watachagua.
Hapana.
Heri Babu amesimama na wananchi wengi, mpaka wale wenye walikuwa wanafungwa jela juu ya makosa ndogo ndogo, makosa hakuna, alienda akawatetea wakaachiliwa.
Time ni mbaya. Jana tulikuomba uongee ukakataa. Si jana tulikuita pale ukakataa kuongea.
Babu anapenda wananchi mpaka sasa akasimama kama jaji. Wewe ukishikwa na polisi bure juu ya makosa ndogo ndogo yenye wanaweza solve, anakusaidia.
Ah, acha ongea wanawa. Anaongea point.
Kwa hivyo kiongozi ni kama Babu.
Sem.
Babu amesimama na watu wengi.
Yes.
Babu, wewe hatupasi kusimama gavana, inafaa usimame president.
Bas.
Ni venye tu viongozi wenye wako juu, hao wazee wanajipenda, hawataki kuona kijana akikuja juu. Ukikuja juu anakuchapa chini. Kwa hivyo Babu, cheo yote yenye utasimama, sisi kama wananchi tutakupatia, na usitoke ODM. Hapo kuna kamtego iko hapo, usitoke hapo kwanza. Ukipata gavana ama cheo ingine ndio unaweza fikiria kama utatoka, kwa sababu Raila alileta kitu inaitwa demokrasi. Demokrasi ni uhuru wa kuform party yako ama kusupport party yote yenye unataka. Wewe ukifeel kama hapo uko sawa unafinyiliwa sana, unaweza ama. Na kwa majina ni hawa.
Namba ya simu.
ODM bwana, ODM ni chama haina bahati. Usijaribu kusimama nayo. Afadhali usimame na chama ya Matiang'i. Thank you very much.
No. Sasa Wakisii wanapiga mdomo na wana chama.
Wewe. Thank you, Mr. Speaker. Wewe. Piga kelele nikiongea. Nyamazeni hapo. Na mimi ndio mtu wa Matiang'i hapa kwa ground. Na huyo ndio the sixth bwana speaker. Kama usikii ulikuwa unasumbua hata shule hivyo. Niende kwa mada ya Nairobi bwana speaker. Waje niambie mwenzetu hapa bwana speaker na kitu moja. Nairobi hatutaki kisungu bwana speaker. Nairobi bwana speaker hatutaki kuchagua mtu sababu baba amesema bwana speaker. Na mimi naambia Babu Owino bila wazi, sisi wa Kenya ndio tunakuchagua Nairobi. Hata umechelewa kutoka hii ODM. Kwanza ODM ni party yenye haina bahati bwana speaker. Bwana speaker. Sasa bwana speaker, halafu niambie Babu Owino aenda asimame na ODM yenye haina party anguke. Hatuwezi kubali sisi kama wana Nairobi. Nairobi sisi ndio tuna elect governor. Na tunasema na governor ni Babu Owino. Kama hutaki Babu Owino anza kwenda ushago saa hii. Bwana Speaker. Na mimi naambia ndugu yangu hapa, haki ya Mungu wewe utatoroka, wewe nakwambia. Huyu atatoroka hapa bwana Speaker. Wewe ndugu tulia hapa. Speaker. Utatoroka hapa. Bwana Speaker, mimi naambia ndugu yangu hapa bila uoga.
Speaker. Ambia member withdraw hiyo maneno.
Speaker.
Haya. Sawa, Bwana Spika. Sa I withdraw. Lakini na mimi kama Mkisii utatishia Babu Owino hapa.
Hatunasema nini?
Huwezi, Bwana Spika.
Bwana wewe look hapo sasa.
Hawezi tishia, Bwana Spika. Mtu hawezi toka from nowhere akuje kwa Babu Owino hapa. Anaanza kulecture Babu Owino. We will not allow you. Sisi ndio guni wa Babu, Bwana Spika.
Babu. Look, degree.
So mimi naambia mwenzangu hapa, mwenye amekutuma mwambie umegusa mahali mbaya.
Tumwa.
Usiguse Babu. Sisi ndio wale uguni wa Babu tutakuonyesha hapa, Bwana Spika. Sisi, Bwana Spika, Babu Owino ni MP. Number one performing. Wewe unakuja kumwambia bwana kizungu yako kwa nini? Bwana Spika.
Order.
So, Bwana Spika, mimi naambia Babu Owino.
Wewe uko na swali?
Swali.
Babu Owino, huwezi tishwa.
Swali. Nipewe chance.
Nairobi ni yako. Na sisi tumesema kama wana Nairobi, hatuwezi angalia kama Raila anakuchagua. Otherwise hatutaki akuchague.
Niko na swali. Anipewe chance.
Sisi ndio tunataka kukuchagua kama gavana. Bwana Spika,
Ni haki yangu. Niko na swali.
leta swali yako.
Bwana Ken, hii mchezo utaacha hapa.
Asanti sana mheshimiwa, mimi hata kama umenidharau, mimi nakupatia heshima yako. Kitu nauliza babu wa
To karang'o ma jakisio cha Jaluo?
Omosh
nasema hivi, huyu anauliza ati babu ana perform. Soweto iko Lower Savannah ndani ya Embakasi East. Kuna public school hapa? Kuna public school hapa?
Babu ndiye order, order, order.
Macho yoyo.
Babu, no, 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 no.
Iko bwana, iko.
Sawa, wacha nimjibu.
Wewe, hebu mjibu.
Wacha nijibu ndugu yangu. Kazi ya public school si mambo ya Babu Owino.
That when you lock a pastor and a prostitute in one room, one will convert the other. What am I implying? I'm implying that Babu Owino only stands a chance if he's going with ODM. Na kama anaona yeye ni mwanaume, akuje, unajua Nairobi ni kubwa, akuje a resign kutoka ODM, akuje na Mureithi, tupigie Mureithi kura. Mimi simtambui. Mada ya pili ilikuwa gani, Majoni?
Ya you look ya nini ya political parties.
Indeed, there is a, during 1992, when there was repeal of Section 2 of the Kenyan Constitution that provided for multipartism, we need to have proper parties. For instance, I'll give you the example of the United States of America. We only have two parties, Republican and Democrats. We don't need this ugabalu. We don't need this ugwash. Many parties for what? We only need 3 or 4 strong political parties. Just like in the UK, we have the Imperial Party, Labour Party, and the rest. If you want to strive to form a government, we don't have an opposition currently. The government must be put in check with the opposition. Initially, during 1997, 2002, 2007, a party that is the biggest party in the country now, ODM, that is celebrating 20 years, should have a shadow cabinet. Kama Gachagua, kama nani, Duale is incompetent. Tunafaa kuwa na shadow minister wetu kama Boni Khalwale, because he's a medical doctor. How do you employ somebody who is an academic dwarf as the minister of oil? That is something that is causing me a lot of nitty-gritties. Are we together? Because of time, I will not talk too much. Mr. Majoni has advised me. I'll finish with Chinua Achebe. Chinua Achebe, in his book, A Man of the People, page 67, paragraph 4, line 3, says that unless a penis dies when he's still young, it must one day eat a beard it bit.
Vijana power. Mimi ile kitu tunasema siku zote ni one. Mimi ni Honorable Omosh Tosha, nasimama pale Ruiru kama mbunge. Na tunasema pale Ruiru ni one term. Wajaluo pia wako pale Ruiru wanasimama na tunasema one term.
Na usitoka hapa bila majani hapa leo.
Niko na kitu nataka kuambia rais. Wewe Rais Ruto, unajua ile makosa umefanya. Umefanya watoto wetu wa university wako nyumbani wiki tatu. Wiki tatu wazazi wamelipa school fees, watoto wajaenda shule. Wewe Ruto, tunakwambia hivi, lipa university staff.
Lecturers na wanafunzi, ama usipolipa wanafunzi watarudi pale, watatoka nje. Unajua lecturers na wafanyikazi wa university hawajalipwa. Wewe Ruto ulisema pesa iko hapa Kenya mkiwa na Mbadi. Hiyo pesa kama iko kwa account, toweni pesa mulipe university lecturers. Walimu wa university wapate pesa yao, alafu naye wafanyakazi wa universities wapate pesa yao. Vijana power. Wewe usipofanya hivyo, vijana wa university wote watatoka Kenya. Watakuja kutetea walimu wao wakitaka walimu walipwe ili watoto warudi shule. Gen Z ndo wanaumia. Wewe Ruto, fanya ile kitu ambayo inafaa kufanywa. Kitu ya pili, wewe Sakaja, tunajua wewe ni gunu. Wakati wa andamano Sakaja uliua vijana. Wewe ulitoa vijana na rungu wakapiga watu ambao walikuwa wanapinga serikali. Tunakwambia wewe Sakaja, wewe siku zako zimefika, na siku zote nyani siku zake ikifika kila miti inafanya nini?
Inateleza.
Wewe Sakaja ulikuwa na bahati sana ukatetewa na Raila na Ruto. Na tunakwambia hivi Sakaja, wewe park, enda nyumbani. Tunajua wewe ni one term kama Ruto. Sakaja umemaliza term yako, enda nyumbani, wachia Babu nani?
Babu Owino.
Babu Owino ametosha kuwa governor wa Nairobi. One term oye! Vijana oye! Vijana power! Vijana power! Asanteni sana.